Uhali gani mtazamaji wa Global TV, leo hii ikiwa ni tarehe 19 mwezi wa 12 mwaka 2022, hatimaye mwili wa marehemu Allan Mkenda maarufu kama Star, kijana wa Kitanzania ambaye alikuwa akijishughulisha na shughuli za udalali wa madini lakini pia masuala ya uigizaji, ndipo ambapo akapata jina ambalo limpa umaarufu zaidi la Star Mkenda. Amestiriwa katika nyumba yake ya milele kwa maana ya kwamba amezikwa. Alifariki siku ya tarehe 11 ya mwezi wa 12 mwaka 2022 ikiwa ni ajali ya gari ambayo ilitokea maeneo ya Mwanga mkoani Kilimanjaro. Shughuli za mazishi zikaanza kufanyika jijini Arusha. Utata ukatokea kwa sababu watu waligawanyika makundi mawili. Wapo ambao walikaa Ngusero ambapo ni nyumbani kwake alipokuwa akiishi na mke wake Lilian pamoja na watoto wake watatu, lakini pia kuna watu wakiwemo pia ndugu zake ambao walienda kukaa maeneo ya Sakina kwa dada anayefahamika kwa jina la Caroline Mungai ambaye inadaiwa kwamba kabla ya kufariki marehemu alikuwa akiishi naye kama mke. Lilian ambaye alikuwa amezaa na kijana Allan Mkenda huku akiwa na ndoa ambaye amefunga nayo ya Kikristo, akawa analalamika siku ya kwanza tukarusha kwenye vyombo vya habari akidai kwamba yeye ametengwa na ndugu wa mume na msiba umeenda kuwekwa sehemu nyingine ambapo yeye hafahamu, huku akiwa na ulemavu wa macho uliosababishwa na yeye alichokieleza kwamba ni masuala ya pressure iliyopelekewa na masuala ya mahusiano yake na mume wake huyo Allan Mkenda enzi za uhai wake, kwamba aliwahi kumuumiza ikapelekea macho kushindwa kuona kutokana na upendo aliokuwa nao baada ya kusikia ana mwanamke mwingine ambaye ni Caroline. Kilichotokea sasa siku ya Ijumaa, kama ni mfuatiliaji wa Global TV, tuliripoti kwamba bibie Lilian alienda katika mahakama ya wilaya ya Arumeru kuweka pingamizi ya shughuli za mazishi kuongozwa na Caroline Mungai, akidai kwamba ni mtu ambaye hamfahamu na hivyo hapaswi kuongoza au kusimamia shughuli zozote za mazishi ya mume wake. Kwenye mahakama Caroline hakutokea, akatokea wakili ambaye akadai kwamba wanaosimamia na kuendesha msiba huo ni ndugu na ndugu ndio ambao wanaamua Allan akazikwe wapi au mazishi yafanyikie sehemu gani. Mahakama ikatafsiri sheria na kumpa haki Lilian na kueleza kwamba yeye kama mke wa marehemu, kutokana na ushahidi alioleta mahakamani, ndiye anayepaswa kushughulikia na kusimamia shughuli zote za mazishi ya mume wake Allan Mkenda. Baada ya hukumu hiyo, leo hii kutokea Ngusero, mwili ulipelekwa jana wa marehemu, mwili umetolewa leo pale nyumbani baada ya misa na kuaga watu na ukafikishwa hapa maeneo ya Kisongo ambapo Lilian ameamua kwamba mume wake azikwe hapa. Kiasili Allan Mkenda yeye ni Mchaga wa Rombo, lakini mke aliyepewa nguvu na mahakama yeye akaona ni busara kuja kuzika hapa kwenye ile eneo ambalo anadai kwamba ni eneo lake yeye pamoja na mume wake ambalo walinunua, huku wakieleza kwamba yeyote atakayetangulia mbele za haki basi azikwe hapa, kama hapa ambavyo tulimhoji, kwa sababu kuna watu walikuwa wanadai kwamba hili ni eneo la ukweni kwa maana la wakwe zake wa Allan alipozikwa.
Nashukuru kwa haki iliyotendeka, nimeshafanikisha kumzika mume wangu. Nashukuru pia kwa watu walioonyesha ushirikiano. Nashukuru serikali kwa kunisaidia. Kwa sasa siwezi kuongea mengi, hili eneo sio la wazazi wangu. Hili eneo ni la marehemu mwenyewe tulinunua naye. Kwa hiyo ni eneo lake, kazikwa kwenye eneo lake na alishawahi kuacha usia siku akifa mtu yoyote, yani sio yeye siku ya, sio yani sio siku ya kifa yeye, yani alijua kwamba mimi nitatangulia nitamwacha sababu ameniuguza. Kwa hiyo akawa anaongea na watoto tu, anawaambia siku mtu yoyote akitangulia kufa tutazikwa Kisongo kwenye eneo letu. Kwa hiyo tu ndio hivyo.
Wakati shughuli hizi za mazishi zikiendelea hapa katika eneo hili la Kisongo, mwili ukiwa umeshushwa chini, zikaletwa karatasi na watu wasiofahamika na kudai kwamba kuna oda ya mahakama ambayo imeweka pingamizi la watu ambao wamekata rufaa kutokana na hukumu ambayo ilitoka siku ya Ijumaa ambayo ilimpa nguvu Lilian ya kuendelea na zoezi la kumstiri mume wake kama kiongozi wa kuamua kipi kifanyike katika taratibu za mazishi wake. Na hizo karatasi watu hawakuwa na muda wa kuzisoma na hawakutaka kuelewa kabisa kama ni amri ya mahakama, hasa rafiki zake ambao walidai kwamba mwenzao anaendelea kuteseka kwa sababu ameachwa muda mrefu na mwili ni kama unaharibika hivyo. Wakasema kwanza ngoja tuzike, alafu hayo mambo mengine yataendelea baadaye. Kwa hiyo shughuli za mazishi hapa zikaendelea na watu wakaweka mashada, na bado haijafahamika aliyekata rufaa ni nani, ni Yule mwanamke wake mdogo anafahamika kwa jina la Caroline Mungai ama ni ndugu wa marehemu Alani Mkenda. Tutaendelea kufuatilia taarifa hii na tutaendelea kukujuza ni kitu gani kitakachoendelea, lakini pia tutazungumza na marafiki ambao wanazungumza kwa namna ambavyo walikuwa wanamfahamu marehemu na namna ambavyo wameshiriki katika shughuli hii, huku wakitafsiri kwamba wao hawajapeleka huu msiba haraka haraka, ila ni taratibu zote zimezingatiwa.
Ndugu yetu tumemstiri kwa amani kabisa na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tulilolikusudia tumelifanya, na familia ya mke wa marehemu imeridhia, imeridhika, imefurahia. Na hapa tulipo tuko makaburini na ndugu wote, marafiki wote wako hapa wa Star, na tunamshukuru Mungu kwa kuweka mwili wa marehemu Star kaburini salama.
Inaonekana kama amezikwa haraka haraka hivi. Shida ni nini?
Haraka haraka ilikuwa ni lazima kwa sababu kwanza mwili umekaa sana. Mwili umekaa sana, tukaona jinsi mwili unavyozidi kukaa utakuja kuharibika, na ndio maana tumemzika haraka haraka. Hakuna itilafu yoyote. Kama kuna itilafu labda hatuzijui hizo itilafu.
Hamna barua yoyote ya kuzuia?
Ama barua tujayaona, ili tulivyofika tu hapa makaburini ndio kuna makaratasi tumeyaona yamechelewa. Kwa mujibu wa sheria ya mahakama tu, muda umeshakwenda, na sisi tumemsitiritisha ndugu yetu tayari, ndio barua zinatufikia. Kwa hiyo sisi hatuna taarifa nyingine yoyote.
Na kwa nini labda mnahisi imeletwa makaburini na sio nyumbani?
Tumemleta kwa sababu ili eneo ni la marehemu mwenyewe, alinunua mwenyewe, na huwezi jua marehemu na mke wake waliwahi kuongea nini kuhusu kwamba mimi nitakapotangulia mbele za haki nipelekwe kwenye kiwanja changu, na ndio hivyo ilivyokuwa, na ndio tumemleta hapa.
Kwa majina mimi naitwa Nondo. Star ni rafiki yangu na ni rafiki wa watu wengi. Kama unavyoona umati mkubwa wa watu, ni mtu wa watu. Kwa hiyo tumeshiriki kwenye mazishi yake kiroho safi kumstiri ndugu yetu, na zoezi limeenda salama.
Inaonekana kama mlikimbiza kimbiza hivi.
Hatukukimbiza, tulienda sawa sawa na ratiba inavyosema.
Na baada ya hapo sasa kama marafiki mtamwenzi vipi?
Kama marafiki tutaendelea kumkumbuka kwa sababu alikuwa ni mtu wa watu.
Kutawanyika Bwana ukapate kutusafirisha na kila mmoja akafike anakokwenda salama. Tunaomba Bwana tunapokwenda kuanua hata na tanga hili, Bwana uwepo wako uwe pamoja nasi. Katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Tangaze kwamba baada ya upambaji hapa matanga haya yatakuwa yameanuliwa katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Pokeeni baraka za Bwana. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Tuenende kwa amani ya Bwana.
Mimi ni mwandishi msomi, naitwa Korumba_Babas. Weka komenti yako hapo chini kistaarabu. Kwa heri.
Umekuwa ukijiuliza ni wapi utapata wedding rings ama engagement rings nzuri na kwa bei nafuu kwa ajili ya mwenza wako? Sehemu ni moja tu hapa Tanzania, ni Gem Point. Gem Point ni specialist wa uuzaji wa vitu vya thamani aina tofauti na vizuri kama cheni zinazovutia, Tanzanite pamoja na diamonds ambazo wana design pia, silver za aina tofauti tofauti, bracelets nzuri na za kisasa, hereni kwa ajili ya watoto na watu wazima.
Tia. Ti.
Bila kusahau tuna seti aina zote za Tanzanite, gold na silver. Tunakukaribisha kwenye duka letu lililopo mtaa wa Indira Gandhi na Moscow, na branch yetu iliyopo mtaa wa Cube Masaki opposite na Double Tree Hotel. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0787 944 646 au 0713 781 385.
Kupitia.
Gem Point, pendeza kwa vitu vya thamani kwa bei nafuu.